Kumbe mafuta yao mangumashi. Maji ya mitume litutelekeza wakati wa korona. Sasa tunasema balile kako ni mangumashi. Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia. Hapo tumejua kumbe vyote ni mangumashi. Chumvi za mitume zilifyata mukia. Sasa tunasema balile kako ni mangumashi.
Huwa anaonekana mjinga. Mtu yeyote katika ulimwengu wa leo wa giza, anaposimama na kufanya mambo tofauti, anasimama na misimamo tofauti na vile dunia inavyokwenda. Anapoenda kinyume, anaonyesha kwenda kuwa na misimamo kwenda kinyume na dunia, anaonekana mjinga. Anapoonekana kuwa kinyume na serikali za ulimwengu zinavyozidi kunyanyasa wananchi wake, anasimama na kukemea, anaonekana mjinga, kwamba huyu anaonekana anajipendekeza, anaonekana kutetea tetea watu, ni mjinga. Saache adili na mambo yake. Kwa nini anazungumza kuwasema watumishi wa Mungu? Anaonekana mjinga tu huyu. Huyu ni mjinga. Yaani utaonekana mjinga, utaonekana wewe ni mwenda wazimu, utaonekana wewe haujui unachokifanya. Tena unaweza ukaitwa hata haujui Biblia, unaonekana wewe ni mjinga, ulimbukeni, haujaenda shule. Utaitwa kwanza wewe unahubiri hubiri injili ya kuwafungua watu. Adili na huduma yako weza, lakini siwezi kufanya kwa sababu najua ninachokifanya. Mimi sio mjinga, ni mjinga kwa ajili ya Kristo. Ambiwa bwana, da, kuna mtu mwingine yuko hapa Mbeya, mchungaji, ana misingi na misimamo yake tu, akiamua la kwake Mungu anavyosema kwenye Biblia yake ndio anafata.
Kindoa hicho kitafia popote kama una ndoa na vingi vingi mnavyovaa suruali mnapenda kujiita single mother, single mother, kwa sababu nasukumwa tu na umalaya. Ni umalaya. Hata kama miungu yenu wazungu wanawaambia no, no, no. Yani unajua kulingana baridi, kulingana mazingira, vaa hicho kitu cha baridi ndani, funika na vazi la kusitiri ili ionekane umejikinga baridi, funika na nguo nyingine juu ya kusitiri. Mbona kwenye misiba mnaheshimu sana, ingawa misiba sasa hivi imeanza kuendelea, lakini marehemu kwenye misiba hususan huko Afrika hamumvalii visuruali, ila ibada Mungu kwa Mungu ibadani mnamwita Yesu ni malaya.
Lakini huyu jamaa sasa alivyoinuka ni mjinga sana. Nikamuuliza, ni mjinga tena? Yaani ina maana ana misingi kama ya kwangu, halafu ni mjinga tena. Sasa nikamuuliza huyo mchungaji, kwa hiyo ni mjinga tena halafu unamfananisha na mimi? Kwa hiyo mimi sifananishwi na wajinga. Hapo hapo tukawa tumechenjiana yule mchungaji. Akaniambia, sio kwamba wewe ni mjinga, ila yeye amevuka mipaka, anafanya mambo ya kijinga, ni mjinga sana yule mchungaji. Ambia, kwa hiyo mchungaji huyu ni mjinga, ujinga wake uko wapi? Anasema yeye yani anakosoa tu serikali, anakosoa tu serikali. Yani yeye ni kukosoa serikali, ni kukosoa serikali, ni kuambia serikali. Hana hata hekima, hatumii hata maneno mazuri, hatafuti maneno mazuri ya kubembeleza bembeleza. Anamwambia rais, anamwambia hiki. Nikamwambia, kwa hiyo ndio ujinga wake. Ndio ujinga huo, ujinga. Biblia inasema waheshimuni wenye mamlaka, waheshimuni watawala, waheshimu na nini. Nikamwambia hapo hujasoma kwamba huyu akienda kinyume astahili, ataambiwa. Ukisoma hapo chini unaposema waheshimiwa watawala, chini inaendelea inasemaje? Akasoma, nikamwambia hafanyi ujinga, yuko sahihi kwa mujibu wa Biblia, kwa uwepo wa namna fulani nyimbo zake zile za tenzi. Sasa alivyozipiga nikasikia wingu, ndo nikaanza kusema hapa kuna kitu cha tofauti. No, hapa sio bure. Huyu ndugu kweli kuna kitu ambacho tunalandana. Nikasema no, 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 kuna kitu kipo. Huyu ndio maana unamuona kama ni mtu mjinga mjinga huyu. Kwa nini hizi, yani uwepo, yani mafuta anayosikia kwenye uimbaji, nyimbo ambazo wanaziimba kwenye ulimwengu wa leo, wanaziimba warokole, unaziimba wakiimba kama zinapiga makelele. Unajua zile tenzi au nyimbo za wokovu au nyimbo za Kristo, zikiimbwa zile katika ukweli uhalisia, unasikia mguso zikiimba kwenye uhalisia wake. Sasa aliimba huyu Mbarikiwa, nikasema hizi nyimbo si nilikuwa nazisikia siku moja nimekaa kwenye bar fulani. Sasa kipindi hicho nafikiri Mwakipesile ndio anaingia ingia kwenye hizi social media zaidi.
Alikuwa na wajibu mara kwa mara, kushukuta pale unakuta amejibu, ameandika, amejibu. Lakini nafikiri mpaka sasa hivi elimu ya Mwakipesile imezidi kuwa amekuwa concord ama amekubu. Yaani umetukana mpaka yani anapita, nadhani sasa hivi anapita hata ana muda huo. Ukisoma komenti za watu wajinga wanaokuona mjinga wakati wewe ni mwerevu, utavunjika moyo, hautafika unakokwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwakipesile mpaka sasa hivi hapo amefika, hata moyo wake wa kuangalia huyu sasa anatukana, sijui anafanyaje, wala nadhani haja, ndio maana amefika hapo alipo, na jina la Bwana linainuliwa.